Siku mbili zijazo kutokea leo kwa tunasherehekea sherehe kubwa na ya muhimu duniani ya Noeli ama Christmas. Kwa sisi kama mkoa nimeona kuna umuhimu pia wa kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari tunapoelekea katika siku hizi za sikukuu na kumaliza mwaka. Sisi kama mkoa tumejipanga vizuri sana katika kuimarisha ulinzi wa wananchi pamoja na mali zao. Tumekuwa tukijua na pamekuwa pakionekana kila wakati mwisho wa mwaka panatokea matukio mengi sana ya uhalifu. Safari hii mkoa wa Rukwa tumejipanga na nimeshatoa maelekezo, vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Vilianza kazi mapema sana kwa ajili ya kuanza kufanya doria, lakini pia kuweza kutambua maeneo machache ambayo yanaweza kuonekana yakawa ni maeneo ya hatari wakati tunaelekea kwenye sikukuu hizi. Kwa hiyo ningependa tu nitoe wito kwa wananchi, kwanza wawe na amani, wawe na amani na utulivu, wakijua kwamba serikali ipo kazini, wakijua kwamba vyombo vya ulinzi vipo kazini, washerehekee sherehe zao vizuri kwa utulivu. Lakini kwa wahalifu ambao wamekuwa wana tabia ya kujipanga kila mwisho wa mwaka kwa ajili ya kupita kwa wenzao waliohangaika mwaka mzima kuvuna, wakae mkao wa kutulia, kwa sababu kitakachowakuta hawatoamini. Tuko kamili kabisa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanamaliza mwaka huu vizuri na wanasherehekea wakiwa na amani. Lakini pia kumekuwa na matukio mengi kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, mtoto kapotea, mtoto kabakwa, huyu kagongwa na gari. Wazazi wachukue tahadhari. Hiki pia ni kipindi cha likizo, kwa hiyo watoto wengi wako nyumbani, vurugu ni nyingi sana. Wazazi wachukue wajibu wao na jukumu zao za kuhakikisha kwamba wametunza watoto wao vizuri, wanaangalia nyendo zao, wanaangalia mizunguko yao, ili watoto waweze kuwa salama na hatimaye mwezi wa Januari waweze kurudi shule na waendelee na taratibu zao. Na mwisho kabisa, naomba niwatakie wananchi wote wa mkoa wa Rukwa Krismasi njema na heri ya mwaka mpya 2023. Mungu atubariki tuweze kuiona salama, lakini wote tukiwa tuna afya njema na tumshukuru Mungu kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.